Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Disemba 11 mwaka 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tunaanza kuiangazia Mshike Mshike kwa kuiangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL ambayo rasmi imeingia raundi ya 15. Na kwenye Mshike Mshike hii leo siko peke yangu, niko na Sports Lady, mchambuzi bora kabisa wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Na sehemu nyingine ni Salama Ngale. Ngale, mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko sawa sawa mama?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Kidogo jitahidi ili angalau kidogo tuna level aggregate. Tunaona leo mambo Kidogo.
Tumelingana eh? Bana, leo picha zimesambaa sambaa mtandaoni, Yanga wamezindua jezi ndefu hivi. Sijui umeziona?
Nimeziona.
Kitaalam ile ni dera ama kijora? Basi ndogo zenu zile ni dera ama kijora ile?
Sasa ngoja nikupe kwanza tofauti ya kijora na dera.
Karibu sana.
Kijora ni nasema ni aina fulani hivi ya gauni ambayo kitambaa kidogo laini laini, Hata bei yake pia kidogo na yenyewe pia nyepesi nyepesi hivyo.
Chepesi.
Ila dera sasa hiyo yana aina nyingi pia. Kuna ya kanga, kitambaa kama kile laini laini lakini kinakuwa na mitandio mikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya dera na kanga na kijora.
Ile ya Yanga inaingia kwenye kundi gani?
Gauni.
Gauni. Yanga wamezindua gauni. Bana, mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja sasa tuanze kwa kuiangazia Yanga ambapo kikosi cha Yanga kimewasili mjini Shinyanga tayari kwa mchezo wa kesho watakaocheza dhidi ya Mwadui FC, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Kambarage mjini Shinyanga. Vinara hao wa ligi kuu ya VPL mpaka sasa hawajapoteza mchezo hata mmoja kwenye ligi na wamepanga kuendelea kuchukua alama tatu za nyumbani na ugenini ili kutimiza lengo lao la kuwa mabingwa msimu huu. Yanga inakutana na Mwadui ambayo haijawa na matokeo mazuri kwenye ligi msimu huu, ila mchezo wa kesho unatarajiwa kuwa mgumu kutokana na nafasi waliopo Mwadui kwenye msimamo wa ligi.
Yanga, Dar es Salaam Young African, timu ya wananchi. Kwanza timu tunaijenga na nataka Watanzania wajue kwamba ile timu ndo inajengwa sasa hivi. Lakini kwa hizi timu nyingine nyingine kama mechi ya kesho na Mwadui hatuna mashaka, hatuna mashaka tunakwenda kushinda pale. Na sisi tunashinda sio kwa kubahatisha, tunashinda kwa mipango. Kwa hiyo kesho Yanga inakwenda kushinda pale. Usiangalie magoli, sisi hatuangalii magoli mangapi tumeshinda. Tunaangalia kile ambacho wachezaji wanafundishwa kama wanaweza kukifanyia kazi. Niwaombe tu watu wa kule Shinyanga wajitokeze kuishangilia Dar es Salaam Young African.
Ni mchezo ambao sisi kama Yanga tunahitaji ni pointi tatu tu ili tuweze kurudi nyumbani tukiwa na pointi tatu. Na kama unavyojua mwaka huu lazima kombe ni la kwetu, Simba wakae. Tumewaachia miaka mitatu. Sasa ni zamu yetu mwaka 2020. Kwa hiyo kama mchezo wa kesho ni mchezo ambao sisi kama Yanga tunaenda kufanyaje? Tunaenda kushinda, tunarudi na pointi tatu. Na kama unavyojua mwaka huu tumeanza na kasi kubwa sana. Kwa hiyo wale ambao wana maneno maneno sana watu wa Simba, mwaka huu sio wa kwao, mwaka huu ni wa kwetu. Nawapa salamu kwa wana Simba wote ambao wananisikiliza Tanzania mzima. Mwaka huu ni mwaka wa Yanga.
Mwadui ni mtoto mdogo sana, ni timu ndogo sana Mwadui. Tunaipiga, tutaipiga na kuichakaza. Kwa hiyo mimi na mashabiki wenzangu tuungane, twende uwanjani tukaangalie kwenye vibanda umiza ili tuweze kupata raha na burudani ya mpira.
Yes, hao ni mashabiki wa Yanga kutoka mkoani Lindi wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga. Na kuelekea mechi ya Yanga dhidi ya Mwadui hapo kesho, mbunge wa Manonga mkoani Tabora ambaye ni shabiki wa Yanga lia lia Saif Hamis Gulamali amesema mechi hiyo haiwapi pressure hata kidogo, kwani katu Yanga haiwezi kufungwa na timu inayoburuza mkia.
Tunaamini Dar es Salaam Young Africans sasa hivi mwelekeo wetu ni kuchukua ubingwa wa 28, mabingwa wa kihistoria. Na kama umevyoona trend yetu hatujafungwa mpaka sasa hivi. Na standard na quality ya wachezaji wetu sasa hivi inaenda inaimarika siku hadi siku. Tunaamini mechi ya leo afe kipa afe beki, Dar es Salaam Young Africans tunaamini wataenda kushinda pale goli kuanzia si chini ya goli 2.
Naona kabisa magoli zaidi ya mawili yanapatikana pale, na uzuri ni kwamba Mwadui hawako vizuri sana kwa sasa hivi, wanaenda wanashuka siku hadi siku, na Yanga inazidi kuimarika siku hadi siku, na ukitambua ndio tunaongoza ligi mpaka dakika hii. Na kwa upande wa wenzetu ambao wanatujaribu kutufuata, Azam hajafanya vizuri sana kidogo, pointi zake tumemwacha karibu ana pointi 20, around 27 kwa 34, pointi 7 gap, na Simba tumemwacha karibu pointi 8, na hata akishinda mechi zake zote bado tunakuwa tumemwacha mechi mbili. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba atatukimbiza hivyo hivyo, atakuwa kama vile fisi anavomendea mkono wa binadamu kwamba utadondoka, haudondoki safari. Tunakwenda mpaka mwisho, ni vipigo mwanzo mwisho. Hata Simba wenyewe wajiandae vipigo. Safari wamepona, lakini next time ajiandae kulia.
Mbunge wa Manonga huyo Seif Hamisi Gulamali. Salama Ngale, kesho ndio kesho, Mwadui dhidi ya Yanga. Mwadui wamekuwa na matokeo mabaya na wanashika nafasi ya 17 kwenye msimamo wa VPL. Kesho wanakutana na Yanga ambayo imewaka kweli kweli. Mechi aina gani hii?
Ni mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye makaratasi unampa ushindi wa 100% Young Africans kutokana na aina ya trend ya matokeo yake, lakini pia tena matokeo yake mazuri. Sababu tu matokeo manake pengine watu wanaweza kuuliza matokeo ya aina gani, lakini matokeo yake mazuri ya kupata ushindi siku hadi siku. Lakini changamoto kubwa inakuja kwa Mwadui namna ya kuhandle pressure.
Yep.
Yani ukiangalia safu ya ulinzi ya Mwadui ndio naweza kusema safu ambayo imeconcede magoli mengi zaidi.
Ndio.
Ukiangalia Joram Mkeveke na Halfan Baruku wamekuwa hawana wakati mzuri wanapolinda lango lao, lakini pia goalkeeper Musa Mbisa anajitahidi kwa kiasi chake mpaka watu wengi wakajiuliza maswali, kafungwa goli 6 na JKT, hajalia kaja kulia kwenye magoli 4 aliyofungwa na Simba. Kulikoni? Maana yake ile trend ya kila siku unapata unafungwa unafungwa inakunyima utuvu katika utendaji wako wa kazi. Lakini mbali na hapo, ukija kuangalia katika safu ya ushambuliaji ya Mwadui, nayo pia imekuwa haifanyi kazi vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kidogo angalau uwe unawatia tabu wapinzani wako, hata kama mnafungwa basi nyinyi mnapata angalau hata goli moja au magoli mawili, lakini hiyo pia kwa Mwadui imekuwa ni shida. Sasa ukiangalia hali ya Mwadui na hali ya Yanga jinsi ilivyo, inakupa taswira kwamba pengine Yanga atakuwa na mchezo mwepesi, lakini kiuhalisia haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu mara nyingi timu yenye madaraja ya katikati inapocheza na timu zenye karibu kuwania ubingwa, Simba, Yanga, Azam FC, lazima wanakuwa wajitumua wachezaji kuonyesha upinzani wa hali ya juu. Na pengine kama watabahatika kupata alama moja, maana yake inawezekana ikawa na hapa hali ya kujiamini zaidi Mwadui. Lakini Yanga wanachotakiwa kuzingatia ni ile hali ya wao kuweza kumaliza mchezo mapema. Unajua ukicheza timu ya kawaida kwa muda mwingi bila kupata goli inaweza kana pia ikawa inakusumbua wewe kama timu ambayo unaicheza kwa pressure zaidi, kwa sababu mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Mwadui, shabiki wa Yanga wana pressure zaidi kwamba goli sasa hivi tutapata, goli sasa hivi tutapata. Kwa muda unazidi usogea upate goli hapo na unaingia kidogo kwenye hali fulani hivi ya labda unakosea masuala ya tactical discipline, sijui unatoka kile ambacho mwalimu alifundisha. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini tayari macho mengi na masikio ya watu wengi yanampelekea Yanga aenda kufanya nini katika huo mchezo kutokana
Lakini inawezekana maiti ikamng'ang'ania muoshaji.
Inawezekana kabisa. Msimu uliopita nakumbuka jambo pekee ambalo kocha wa Yanga ameambiwa, yani Simba alipoteza hapa.
Ndio.
Sasa kama Simba kapoteza, wewe nani usipoteze? Kwa hiyo akili na mindset yako unachangaje karata zako ili kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo lolote inaweza kutokea.
Hayo ni ambayo yanakwenda kutokea kesho katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Mechi ni saa 10 kamili na itakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Wakati Yanga wakiwa Shinyanga, mabingwa watetezi Simba Sports Mnyama wanakwenda kuwavaa Mbeya City. Mabingwa watetezi wa VPL Simba Mnyama hii leo wamewasili jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya wanakoma kumwanya Mbeya City siku ya Jumapili ya Disemba 13 katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Simba wanakwenda kuwavaa Mbeya City wakiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi wa 2-0 waliopata dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam na kufikisha alama 26 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa VPL ikiwa ni alama 8 nyuma ya vinara Yanga, lakini Mnyama akiwa na michezo miwili pungufu. Mchezo huo wa Simba na Mbeya City utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD kuanzia saa 10 kamili jioni. Mbeya City Wamekuwa hawana na wenyewe mwenendo mzuri, lakini chini ya Mathias Wandiba walau uliona timu imeimprove kutoka pale alikoiacha Amri Saidi, na mechi ya mwisho anatoka bila bila na Coastal Union Mkwakwani Tanga pale. Wanakwenda kucheza na Mbeya City wakiwa chini ya Mathias Lule, Mganda huyu.
Sio mechi nyepesi, lakini kwa sababu ya kuimarika taratibu taratibu kwa Mbeya City. Nakumbuka miongoni mwa michezo ambayo ilionekana ingekuwa mepesi sana kwa Yanga ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City, lakini matokeo kaja kuwa tofauti.
Mbeya City ndio.
Mwisho upinzani wale wajua kaja concede goli la jioni kabisa. Lakini 4 na KMC wakasema Yanga atapata mchekea labda pengine, lakini haikuwa hivyo.
Na hapo Mbeya City ametoa kula 4 na KMC. Ndio.
Maana yake hapo katikati wakapoteza wakashekisheki sana, lakini kadri mnavyozidi kusogea unaona unapata goli moja, unaweza kufunga goli la yule bwana mdogo Richardson Ng'ondia. Wakafunga pale goli. Baada ya hapo kaanza kufunga kina unaona wanafunga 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 akina Siraji wanajitahidi kupambana ili wapate matokeo. Kwa hiyo ni mchezo ambao binafsi naamini kimbinu unaweza ukawa una concede mambo mengi zaidi kutokana na aina ya Mbeya City wanavyocheza, lakini pia safu yao ya ulinzi inaonekana kama vile imeanza kuimarika na wao pia kutokana na aina labda ya mechi ambayo kutana nazo. Lakini Simba kuna kitu tofauti naenda kukiona kinaenda kutokea. Labda pengine ile system mwalimu ambayo alianza nayo katika baadhi ya mechi za nyuma za away, alianza kwa kuingiza striker wawili. Ilikuwa ni Meddie Kagere na Chris Mugalu. Kagere amerejea kutoka kwenye majeraha. Pengine watu wengi watarajia kuona akiweka hiyo partner labda Meddie Kagere na John Bocco, ama kama Chris Mugalu atakuwa yuko vizuri anaweza akapata nafasi ya kuanza kwa pamoja. Mbali na hivyo unaweza kuangalia safu ya ulinzi pia Simba inaendelea kuonyesha kwamba sisi ni watu ambao tunaweza kulinda goli vizuri iwezekanavyo, lakini msingi mkubwa wa hii mechi itakuwa katikati. Achana na masuala kina Kibu Denis katika eneo la mwisho, achana na masuala ya Meddie Kagere na John Bocco eneo la mwisho, katikati akina Siraji utafanya nini, lakini pia akina Chama Miquissone utafanya nini katikati, ndo pengine mechi inaenda kuamuliwa hapo.
Kuna kina George Sangija pale Mbeya City hatari hao.
Yes. Hatari.
Bana, mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale. Tunaangalia mechi za weekend hii ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini wakati miamba hiyo ya soka ikiwa ya mikoa tofauti tofauti, Azam FC wamerejea Dar es Salaam na Jumatatu wenyewe watashuka dimbani dhidi ya Namungo FC. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo, klabu ya soka ya Azam imekamilisha taratibu za kuomba vibali vya kocha wao mpya George Lwandamina, na huenda kocha huyo ataanza rasmi kukaa kwenye benchi la ufundi kwenye mechi ya Jumatatu dhidi ya Namungo FC. Akizungumza na Mshike Mshike viwanjani, mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat amesema wameshalipia vibali vyote na kilichosalia ni mamlaka husika kuidhinisha vibali hivyo.
Tumesha yakamilisha mpaka hivi tunavyozungumza na taratibu za mwisho zinakamilika, Mungu akijalia, kwenye mchezo unaofuatia Jumatatu hapa nyumbani Chamazi, kocha mkuu George Lwandamina ataanza kuonekana kwenye benchi ikiwa taratibu zote zitakuwa zimekamilika, lakini mpaka muda huu tunavyozungumza, kila kitu kiko katika process nzuri.
Popat pia akazungumzia maandalizi yao kuelekea mechi yao ya Jumatatu dhidi ya Namungo FC.
Kikubwa kwanza tunarudi kucheza nyumbani na always tunakuwa na ile advantage ya kucheza tukiwa tunacheza nyumbani. Japo mechi ya mwisho tumefungwa na Yanga nyumbani, lakini hiyo haituzuii sisi kutorudi katika ule ubora wetu tunapocheza nyumbani. Japokuwa Namungo ni timu nzuri, tunaiheshimu, lakini tutakuwa katika ubora wetu kwa mechi ya Jumatatu.
Abdul Karim Amin Popat huyo. Na sasa turejee tena Mbeya kuitazama Mbeya City ambayo imeendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara watakaocheza Disemba 13 dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la Sokoine. Kakuru Msimu anakuja na taarifa zaidi.
Ni katika eneo la Isyesye ambapo inashuhudiwa kikosi hiki cha Mbeya City kikijinoa tayari kwa kabili mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita Simba Sports Club Jumapili hii kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya.
Lakini sisi tunaingia tukijua kwamba tunaenda kucheza na Simba yenye wachezaji wa aina gani, tunaenda kucheza Simba yenye walimu wenye mbinu gani. Kwa hiyo sisi tunaheshimu kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ni kubwa na ni timu ambayo ni zoefu kwenye mashindano. Tunachoongelea ni uzoefu wa mashindano. Lakini hata ukiangalia Mbeya City sasa hivi ni karibu mwaka wa 10 12 wako kwenye mashindano. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya Jumapili, kuhakikisha kwamba tunaongeza pointi na kutoka kwenye nafasi za chini zaidi.
Lakini kufuatia hayo tunashuhudia kikosi hiki kikijinoa chini ya mwalimu wake Matias Lule Mganda huyu ambaye amewasili hivi karibuni, tayari akichukua mikoba ya mtangulizi wake Amri Saidi ambaye amekinoa kikosi hiki, na pia uwanja huu ulikuwa ukitumika kwa mazoezi ya Mbeya City ikiwa ni maandalizi kabla ya mchezo wenyewe.
Sisi hatuna wazo la kwenda kushindwa, tuna wazo la kwenda kushinda. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunajua nafasi ambayo tuliopo. Kwa wazo letu sisi kuanzia benchi letu la ufundi, wachezaji, viongozi wa Mbeya City na washabiki kwamba tunajiandaa kwenda kushinda. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu kisaikolojia wako vizuri na tumewaandaa vizuri, na mpaka mazoezi yetu ya kesho naamini kwamba tutakuwa tuko vizuri kuelekea kwenye mechi yetu ya kesho kutwa.
Mchezo wa Jumapili hii dhidi ya Simba Sports Club utakuwa ni wa 15 kwa Mbeya City ambao tayari wana alama 12. Halikadhalika kwa upande wa Simba utakuwa ni mchezo wa 13, na japokuwa kwa sasa wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 26 kibindoni. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Makocha wa timu za Dodoma Jiji FC na Gwambina kila mmoja ametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaochezwa kesho kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. George Mbara ana taarifa zaidi.
Timu hizi zinakutana tena kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zikiwa na kumbukumbu ya kukutana kwenye mchezo wa fainali ya ligi daraja la kwanza uliopigwa Julai 15 na Dodoma Jiji ikiibuka bingwa kwa ushindi wa bao 1-0. Gwambina FC kutoka Misungwi Mwanza wenyewe wameshawasili jijini hapa, na kocha mkuu Fulgence Novatus anasema kikosi chake kiko tayari kuvaana na Dodoma na watacheza kwa tahadhari wakisaka pointi 3.
Kwa kweli huko tulikotoka tumejiandaa tukiamini tunaenda kucheza na timu nzuri, lakini pia tunaamini ni game ya ushindani kwa sababu sisi na wao tumepanda ligi kuu kwa mwaka mmoja, lakini pia kwenye mchezo wetu wa fainali wa kutafuta nani bingwa wa ligi daraja ya kwanza wao walitufunga. Kwa hiyo na sisi tumekuja tukijiandaa kwa maana ya kulipa kisasi.
Kocha msaidizi wa Dodoma Jiji matajiri wa Zabibu Renatus Shija, yeye anasema wana uhakika kufanya vizuri na matokeo ya kupoteza mchezo uliopita ugenini dhidi ya KMC kwa kuchapwa bao 1-0 yamewapa hamasa ya kusaka ushindi wa nyumbani.
Tumejipanga vizuri, tumeendelea na ratiba ya mazoezi tangu tulipopoteza mechi dhidi ya KMC. Tumerudi Dodoma, tumeendelea na mazoezi wiki nzima, na kubwa tunalofanyia kazi ni mapungufu kwenye scoring. Lakini vile vile tulikuwa tunafanya assessment ya wapinzani ambao tunaenda kukutana nao au Gwambina. Tumegundua strength yao iko wapi na weakness yao iko wapi.
Matajiri wa Dodoma, Dodoma Jiji Football Club wataumana na Gwambina kesho hapa katika dimba la Jamhuri katika mchezo ambao timu zote zina kumbukumbu ya kukutana kwenye fainali ya ligi daraja la kwanza, huku Dodoma Jiji wakiibuka washindi katika mchezo huo na Gwambina wameapa kulipiza kisasi. George Bara, Azam Sports, Dodoma.
Vijana wa ligi daraja la kwanza msimu uliopita wanakutana kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Salama Ghalib, Dodoma amekuwa hana matokeo mazuri anapokuwa ugenini. Anarejea nyumbani kwao Jamhuri na uso kwa uso na Gwambina ambaye katika mechi nne za mwisho hapa amekuwa na matokeo mazuri sana ikiwemo sare dhidi ya Azam FC. Uso kwa uso na Dodoma Jiji, nini kinaenda kulipuka kesho?
Kwanza hapo kwenye timu zote toka ligi daraja la kwanza. Nakumbuka mechi ya mwisho ambayo KMC anamfunga Gwambina ikamwamsha Gwambina akaanza kufanya vizuri.
Ndio.
Alafu mechi ya mwisho ambayo Dodoma Jiji anafanya na Gwambina atakufungwa na KMC.
Ndio.
Natarajia kwamba either KMC atakuwa amembariki Dodoma Jiji ama anamdidimiza moja kwa moja. Lakini hilo ni jambo moja. Jambo kubwa zaidi ni namna gani ambavyo hawa watu wawili ukiachania na hiyo historia yao kwamba walikutana kwenye finali ligi daraja la kwanza, mmoja akamfunga mwenzake. Lakini sasa hivi wanazungumza lugha mbili tofauti. Yaani mwenzako mimi nashinda sana na wakati mmoja kupata alama moja na alama tatu. Wewe una kitu gani ambacho unaweza kuniambia? Though kikubwa zaidi ambacho kimesababisha labda pengine mchezo kuonekana kuwa mgumu ni ile settlement ya hivi vikosi viwili. Yaani ukiangalia Dodoma namna ambavyo wanajitahidi kupambana, Akina Hamisi Ncha, yani unaona unapambana kusaka kutafuta goli labda alama tatu, ni tofauti na wakina Meshack Abraham ambao sasa hivi tunapata goli, tutarudi, tutafungwa, tutaendelea, tutafungwa, tutaendelea. Kwa hiyo ni mchezo ambao vilabu viwili ambavyo vinazungumza lugha mbili tofauti, lakini ukiachana na hapo unakuja kuangalia fomu ya hawa makocha wawili. Ukiangalia kwa upande wa Fulgence Novatus amekuwa na wakati mzuri sana anapokuwa na Gwambina ambayo kidogo nayo pia ilianza kusuasua na pengine labda inachagizwa na mtu aliyekuwepo nyuma ya hiki kikosi kwa maana ya bwana Mwinyi Zahera. Unajua juzi hapa tulikuwa na James tukawa tunazungumza kwamba Arsenal labda wanapitia vitu gani au Rushine kwa nini wanafanikiwa, kwa sababu alitafuta mtu ambaye anaweza kuisaidia timu. Kwa hiyo pengine fomu ambayo yuko nayo Gwambina sasa hivi inachagizwa labda na uwepo Mwinyi Zahera kwamba tufanye hivi hapa tukafanye vile.
Ndio.
Na ushindi wao wa kwanza walishinda goli 2 nakumbuka wakiwa ugenini. Baada ya hapo naona wakawa na zile momentum kwamba tukienda ugenini tunashinda, tunapata alama moja, tunashinda tunapata alama moja. Manake ni mwendelezo sasa umekuwa namna hiyo. Lakini Dodoma Jiji bado inaonekana kosa ukomavu, lakini pia inaonekana gari lao bado linasuasua kuteremka mlimani.
Ubora wa kina Meshack Abraham, wa kina Paul Nonga, wa kina Rajabu Athumani, wa kina Masawe unaweza kuleta athari gani mbele ya safu ya Dodoma Jiji ya ulinzi?
Unaweza kwenda kupeleka athari kwa sababu ukiangalia Jacob Masawe, ukimwangalia Meshack Abraham, ni watu ambao kwanza wanaweza kugadi mpira, haswa Meshack. Na uzuri wa Meshack ni mtu ambaye akiwa na mpira hata kama ulimpa analipa mgongo goli lako ambao anakuja kufunga, lazima atatani. Atakuwa anakufukuza ile one against one, anamudu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kama watakuwa ni watu ambao wako lazy sana, washindwa kutengeneza mazingira kucontrol na kublock mipira ambayo atakuwa anapokea mara nyingi, basi pengine inaweza kuja kuwa ni changamoto sana kwa upande wa Dodoma Jiji. Lakini vinginevyo ni partner nzuri, isipokuwa Paul Nonga amekuwa hana wakati mzuri tangu ajiunge na Gwambina akitokea Lipuli, kwa sababu alienda kana majeraha, baadaye ameingia kikosi ana struggle, lakini unaona yeye anashindwa kufunga, lakini wenzake wanafunga, mchango wake unaonekana sawa sawa tuna yule Ilika, yani afungi, lakini namna ambavyo anaisaidia timu kupata matokeo unaona.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ilivyo kwa Paul Nonga. Kwa hiyo ubora wao, ile combination yao, namna wanavyokwenda kushambulia, ule sharpness, uharaka, kama watazembea Dodoma Jiji basi wanaweza kufanya kama kitu ambacho walifanya na KMC.
Jamal Mtegeta, Abdallah Seif Karihe, Khamis Mchaviali wanamkosa bwana mdogo huyu ambaye yuko na timu ya taifa ya vijana. Ubora wao ambao haujadhihirika sana unaweza ukawasumbua Gwambina kwenye safu yao ya ulinzi?
Wanaweza wakasumbuka kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Yaani ukiteleza tu kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya, kwa maana ya achana ile kauli ambayo tunasema kwamba si striker anatumia sekunde 2 kufikiria, beki anatumia sekunde 4 kujibu mashambulizi. Yaani ukichelewa tu kwenye kipengele lazima utaadhibiwa.
Ndio.
Lakini aina gani ya mipira ambayo pengine inaweza kwenda kuadhibu? Haswa mara nyingi tumeona baadhi ya timu zikiwa zina haswa sana kwenye mipira ya kona, hizi set pieces, kwa maana mpira kutenga. Hiyo pia imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya timu kuhandle pressure. Unaweza kuona mmeenda mpaka dakika 70, dakika 60 hamjafungwa goli, lakini the way ambavyo mnatengeneza mazingira ku overcome situation mpaka kufika dakika 90 inaweza pia ikawa ni tabu. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza hayo mazingira, basi pengine tukashuhudia hata nil, kwa maana bila bila.
Okay.
Niongee kizungu leo.
Uko vizuri, uko vizuri. Bana, Tanzania ipo hatarini kupeleka wanariadha wawili pekee kwenye michezo ya Olimpiki itakayofanyika Tokyo, Japan mwaka 2021 kutokana na kusuasua kwa maandalizi ya michezo mingine na hata wanamichezo kutokidhi viwango kama anavyoeleza George Mbara.
Katibu mkuu wa kamati ya Olimpiki nchini TOC Philbert Bayi anasema kando ya wanariadha hao wawili, lakini michezo mingine ambayo wanamichezo wameonyesha nia ni kuogelea, judo na ngumi.
Sasa hivi tunajua walio qualify, waliofika viwango ni wawili kwenye riadha, na kwa upande wa kuogelea, judo na ngumi bado wanaendelea na mchakato. Na kama unavyojua mwaka jana kabla ya Olympic walikuwa waende kwenye qualifying, kama unakumbuka vizuri, ngumi walienda Dakar, na sasa hivi baadaye walikuwa waende Paris, walishinda kwenda Paris mwezi wa 5 kwa sababu ya COVID. Kwa hiyo mwaka huu ujao unaokuja ile mipango inaendelea kama kawaida, ngumi watakwenda Paris, lakini inategemea wamejiandaa vipi. Kama hivi karibuni ulisikia walifanya mashindano Manyara, wakafanya mashindano Dar es Salaam, na sasa hivi walifanya imalizika nafikiri jana au juzi walifanya pale Tanganyika Packers. Kwa hiyo yote haya ni katika majaribio ya kuwajaribu watu wa ngumi ili tupate wachache watakao kwenda Paris kwenda kwenye qualifications za mwisho. Lakini kwa upande wa judo walikuwa waende Nagai na riadha Kwenda kwenye mazoezi ya kujiandaa kwa ajili ya kufika viwango. Judo walikuwa ende Morocco kwenye mashindano ya Afrika ili waweze kuwa viwango, na nina imani kwamba mwaka 2021 mwezi wa 5 haya mashindano yatakuwepo na judo wanajiandaa. Swimming wao wanakwenda Afrika Kusini kutafuta viwango vyao. Na vyama vingine kwa kweli hatuna taarifa nao, kwa sababu kawaida yake kama hawana taarifa mpaka sasa, hatuna taarifa mpaka sasa hivi. Kwa kweli hata wakifanya kwenda kujaribu itakuwa haina maana, kwa sababu tulishapeleka team by number.
Bai anasema mwisho wa kupeleka majina ya wachezaji waliofuzu ilikuwa ni mwezi Mei, na vyama vilivyoshindwa kufanya hivyo ni wazi vimekosa vigezo vya kushiriki michezo hiyo.
Sisi tunapeleka kwenye Tokyo 20 kwenye waandalizi mwezi wa 6. Sasa maana yake ni kwamba kutokana na uratibu wao baada tu ya qualification ya mwezi wa 5, ambayo katika mashindano yote karibu ni mwezi wa 5, hawa wanakwenda Nagai na wanaokwenda South Africa na hawa wanakwenda Paris ni kati ya Januari mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo baada ya mwezi wa 5, mwishoni wa mwezi wa 5, wakati wa mwezi wa 5 tunataka tupate majina, kwa sababu katikati ya mwezi wa 6 sisi tunataka tupeleke majina ya mwisho kwa wanaoandaa mashindano haya ambayo ni Tokyo 2020.
Michezo ya Olimpiki ya Tokyo ilipaswa kufanyika mwaka huu, lakini ikalazimika kusogezwa mbele kutokana na mlipuko wa COVID-19, na sasa imepangwa kufanyika kuanzia Julai 23 hadi Agosti 8 mwaka 2021. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amesema uoneshaji wa michezo ya ndani na nje ya nchi umefanya mapinduzi makubwa kiuchumi na kijamii, hali ambayo imefanya mpira wa Tanzania pamoja na michezo mingine kukua na kutoa ajira nyingi kwa vijana ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Azam wanafanya kazi nzuri, na jambo kubwa ambalo tungependa kuendelea kuwatia moyo ni kwamba kimekuwa ni kituo ambacho kimeleta mapinduzi makubwa sana katika utangazaji. Kwanza wana channel nyingi, na pili wana channel maalum za michezo ambayo kuna michezo mbalimbali inaonyeshwa, lakini hata picha zao ni nzuri. Kwa hivyo watangazaji wote wanaona kama Azam imejipanga vizuri sana, na hata taarifa zao za habari mara nyingine natazama. Jambo kubwa naloweza kulisema ni kwamba televisheni nyingine sasa ziige mfumo ambao wanakwenda nao Azam, wafanye mapinduzi hayo ili kusudi Watanzania wengi zaidi waweze kunufaika, kwa sababu unapoonyesha michezo zaidi, na hawaonyeshi michezo ya nje tu, wanaonyesha na michezo ya ndani, maana yake wanaendelea kuijenga sekta ya michezo na kuifanya iwe ni sekta muhimu, itoe ajira zaidi. Filamu zao, channel zao za filamu zinaonyesha filamu zetu za ndani. Tunatamani waende mbali zaidi, wawe na channel za teknolojia za ndani, waonyeshe pia teknolojia za ndani ya nchi, watu wanaotengeneza, wanaofua umeme, watu wanaotengeneza vitu mbalimbali, ubunifu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na nawatakia kila la heri, lakini kwenye eneo la michezo kwa kweli wameendelea kufanya vizuri sana na wameendelea kutubeba kama taifa.
Ally Hapi huyo mkuu wa mkoa wa Iringa akituzungumzia sisi hapa Azam TV. Bana Ngale, nakaribia kukuaga, lakini kesho kuna mechi dabi ya wanawake, Yanga na Simba ama Simba na Yanga.
Ndio. Ni vita ya Malkia dhidi ya mwanamfalme. Yaani Simba Queens dhidi ya Yanga Princess.
Okay, Malkia dhidi ya mtoto falme.
Ya mwanamfalme.
Sawa, mechi ikoje hiyo?
Mechi ngumu na watu wengi wanasema mechi nyepesi kwa sababu labda ya masuala ya mechi za nyuma. Yaani Simba na Yanga wamekutana mara 4 misimu miwili.
Ndio.
Na katika hizo mechi zote 4 Yanga ameambulia kufunga tu goli moja. Ameambulia kufunga tu goli moja.
Hatari hiyo.
Mechi ya kwanza walifungwa 7, wakaja kufungwa 5, wakaja kufungwa 3, wakaja kufungwa 5-1. Na hilo goli moja lilifungwa na Shelda Boniface. Shelda ambaye msimu uliopita alifunga magoli 11 akiwa na Yanga. Msimu huu tunapozungumza na jezi namba 13 katika upande wa pili, kwa maana atakuwa anachezea Simba. Sasa vita kali iko sehemu gani kwenye huu mchezo? Kwanza eneo la kushambulia kwa timu zote mbili. Yaani ukiangalia Simba Queens pacha ya Mwanahamisi Omari Shurua yule Gaucho dhidi ya Opa Clement,
Ndio. Hatari hiyo.
yani Opa nguvu, speed, kasi, akili alikuwa nao kwenye kufunga hivyo. Mwanahamisi ukomavu aliokuwa nao tunajua ni yule ni legend, yani wa muda mrefu, wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye kufunga.
Uzoefu.
Lakini kwa Yanga pia sajili zao mpya zimeweza kuzaa matunda. Aisha Masaka unamtazama ni mechi yake 3 na magoli yake 5 hivi tunavyozungumza.
Safi.
Manake ni mtu ambaye anafunga sana. Anayempatana ni Inela Mrundi ambaye yeye huwa anamtengenezea tu Aisha magoli.
Ndio.
Lakini vita nyingine kwenye hii mechi Ni katika maeneo ya pembeni. Huku kwa Simba kuna Doto Everest pamoja na Asfat Johnson. Lakini ukirudi kwa Simba, kwa Yanga, Amina Milu anakaa nyuma ya wale washambuliaji wawili, lakini Tabea anatokea pembeni, wakati mwingine yule Sia Fatma Bushiri anakaa pia kwa upande wa pembeni. Kwa hiyo ni watu ambao wanatumia flanks zaidi ili kupata magoli, yani cross inapigwa kushoto, striker anaenda anafunga ama kulia. Kwa hiyo ni mchezo ambao upo hivyo, lakini kingine ambacho sababisha mchezo uonekane kuwa mkubwa zaidi ni matokeo ambayo wameyapata.
Ndio.
Simba alianzia ugenini akashinda mechi moja, akapata sare mchezo mmoja, lakini Yanga akashinda mechi zake zote mbili, maana yake kana alama 6. Mchezo wa tatu Simba kashinda, Yanga kashinda, kwa hiyo alama 9 kwa alama 7.
Aha.
Nani ambaye anakwenda kumshusha mwenzake? Hiyo pia ni
Kileleni. Sawa, asante sana Samangale. Kwa hiyo Yanga watavaa yale magauni au wanavaa jezi za kawaida?
no. Hawezi kuvaa magauni, hawezi kuvaa magauni.
Ni swali tu. Ah, wanavaa jezi za kawaida.
Watafuatisha utaratibu wa mpira wa miguu unavyotaka.
Nitakuletea yale magauni yale.
Ah, we.
Eh? Ah, ulitaki?
Siwezi kuvaa gauni.
Sema alikutoshi lile refu sana. Bwana huyo ni Salama Ngale na tunamalizana naye muda huu, na sasa tunakwenda break. Tukirejea hapa nakuja kuangalia kuhusiana na mechi kubwa kabisa ya timu ya bodaboda kutoka mkoani Kagera na timu ya bodaboda kutoka mkoani Mtwara. Mimi naitwa Ahmed Ali. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na wakati huu sasa tumeungana na wageni wetu baada ya kuachana na Salama Ngale, na sasa niko na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Gaspar Byakanwa, lakini pia niko na mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Elisha Gaguti. Wamekuja kutuambia nini? Tutawasikiliza muda si mrefu, lakini kwa sasa taarifa ambayo inakujia ni taarifa ya timu ya Mtwara ya Kuchele ya bodaboda ya mkoani Mtwara tayari imepiga kambi hapa Dar es Salaam mapema hii leo na imefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Jamhuri kujiweka tayari kukabiliana na wana bodaboda wa mkoani Kagera. John Kasembe anakuja na taarifa zaidi.
Mchezo huo unaotokana na mbilinge mbilinge ya ligi za bodaboda zilizofanyika katika mikoa hiyo miwili. Hapo kesho wanapata fursa ya kupimana nguvu, na hapa kocha mkuu wa wanakuchele bodaboda mkoani Mtwara anaeleza kukamilika kwa maandalizi hayo.
Mimi kwanza naomba wapenzi wa Mtwara na Watanzania wote waje waangalie vipaji, kwamba kuna vijana wanajua kucheza lakini wanakuwa hawaonekani, na wana Mtwara waendelee kuiombea dua. Hii ni timu yao. Mimi nadhani tutapata wachezaji ambao watafanya replacement kwenye timu zingine.
Nahodha wa timu hiyo amewathibitishia wapenzi wa soka mkoani Mtwara kuwa kikosi chake chenye wachezaji 20 kitawaletea ushindi wa kishindo, huku meneja wa timu hiyo pia akaeleza mikakati kwa timu yake.
Kikubwa ninachopenda kusema kwamba tumejiandaa kwa ajili ya mechi hiyo kuweza kupata matokeo mazuri ili kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania pamoja na mkoa wetu kwa ujumla.
Na uhakika kwamba vijana wangu wako vizuri, kuanzia malazi, kuanzia chakula, jezi, tuko full equipped. Nataka kuwaambia wana Kagera kwamba wajipange kwa sababu wanakuchele hatujawahi kushindwa kitu. Kwa hiyo kesho wataondoka bila, kutokana na hawa vijana jinsi tulivyojipanga, tulivyojiandaa. Kwa hiyo niwaombe wakazi wote wa Mtwara walio ndani na nje ya Mtwara waweze kuangalia mpira huu kupitia Azam TV kesho saa 10.
Haya ni mazoezi ya mwisho ya timu ya bodaboda ya mkoani Mtwara ambayo yamefanyika katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hapo kesho timu ya bodaboda mkoani Mtwara inatarajia kukutana na timu ya bodaboda ya mkoani Kagera katika mechi ya kujipima nguvu. Hizi ni mechi za kirafiki zilizotokana na ligi za mabodaboda zilizofanyika mikoa yote miwili. Kutoka katika uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Asante John Kasembe. Na kuweka kumbukumbu sawasawa, awali nisema mechi ni uwanja wa Jamhuri, lakini mechi ni uwanja wa Uhuru hapa hapa Dar es Salaam, na mechi hiyo itaonekana mubashara kupitia chaneli ya UTV. Bana, wakuu wa mikoa karibuni sana bwana.
Asante sana.
Mambo yanaenda eh?
Tunamshukuru Mungu.
Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Bana, tuanze na nani mwenyeji hapa? Karibu karibu, wewe ni wa karibu kwa utakuwa mwenyeji. Sababu Kagera ni mbali. Kwa nini Kagera na Mtwara bodaboda?
Labda ni kwamba tumejikuta tuna kitu kinachofanana.
Okay.
Ndio maana tukakileta pamoja hiki kitu kinachofanana.
Tuone nani anafanya vizuri zaidi, lakini tupate nafasi ya kuwakutanisha vijana.
Ni bodaboda tu ama mmeamua kutumia hilo jina? Yaani kwa maana wachezaji ni wachezaji waendeshaji bodaboda.
Ni wachezaji waendeshaji bodaboda.
Okay.
Ndio.
Sawa, na upatikanaji wake umekuwaje hadi kufikia kupata timu kamili?
Labda ni kwamba kule mkoani tulianzisha ligi ya bodaboda kuanzia kwa wilaya.
Okay.
Mimi kwa mkoa wa Mtwara tumefanya kwa mwaka huu ambako kwenye kila wilaya zilipatikana timu hususan kwenye kila halmashauri. Na tukachezesha zile timu kwa mfumo wa ligi. Tulianza na makundi, mwisho wa siku akaibuka mshindi. Na kutokana na timu zile tulizoziunda ndo inatengenezwa timu moja ya mkoa.
Brigedia.
Karibu.
Bana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko sawa sawa?
Niko bomba vizuri sana.
Nakuona.
Tuko pamoja.
Ulipataje timu yako hii ya bodaboda Kagera?
Nashukuru sana. Kwanza kwa Kagera ni mwaka wa pili mfululizo tumekuwa na mashindano ya vijana wa bodaboda wa mkoa wa Kagera.
Ndio.
Na kwa ujumla tumecheza mechi kwa maana manispaa ya Bukoba na timu za wilaya za jirani kutoka mkoa wa Kagera. Na kuanzia hatua za awali kwa timu 18 kwa miezi miwili tumefanya mashindano kufikia mwezi wa 10 na fikia tarehe 17 tukawa na fainali tukapata mshindi. Na kupitia mashindano hayo tukawa tumetengeneza combine ya vijana wa bodaboda, timu ya vijana 18 ambao wanawakilisha mkoa kwenye mchezo huu wa kesho. Na kwa hiyo ni miaka miwili mfululizo, na mwaka jana tulianza, mwaka huu tumeboresha zaidi na tulikuwa na dhamira ya kufanya hivyo, tulikuwa na sababu ya kufanya hivyo. Labda nitakuwa na preempt maswali mengine ya mbele, lakini idea ya kwanza haikuwa mpira.
Yep.
Idea ya kwanza ilikuwa ni kuwapata vijana wawe pamoja. Tulikuta tuna vijana wengi sana katika mkoa wa Kagera na hasa pale manispaa ya Bukoba, takriban vijana 2600 wanafanya kazi ya bodaboda. Ili kama mkoa tulikuwa na mawazo makubwa zaidi kuwapa vijana fursa ya kiuchumi, uchumi mkubwa zaidi nje ya kufanya kazi ya bodaboda. Kwa kutumia platform ya mpira kuwaunganisha vijana kuwa kitu kimoja, na kama mkoa kuwatumia vijana wale kwenye kazi ambazo zinaweza tija kwa jamii na tija kwa umma na serikali, kazi za serikali. Kwa mfano, tupo na ajenda ya ulinzi na usalama.
Ndio.
Mkoa wa Kagera unapakana na mikoa nchi nne na tunapata wageni wengi. Na vyombo vya ulinzi na usalama hatuwezi kutosheleza kukava mahitaji yote ya ulinzi na usalama, kupata taarifa na vitu kama hivyo. Tulifikiri tutumie vijana wa bodaboda tukawaweka katika muktadha mmoja, tukawapa elimu ya ulinzi na usalama, kutoa ushirikiano, msaada mkubwa kwenye swala la ulinzi wa usalama wa Kagera na Tanzania kwa ujumla. Kwa kutumia platform ya mpira au mashindano ya bodaboda kama jambo muhimu, jambo mahususi la kuweka vijana pamoja na kupitia vijana tufanye mambo mengine makubwa zaidi. Kwa tulikuwa na ajenda nyingi ikiwemo ulinzi na usalama, ikiwemo usalama wa barabarani na utumiaji wa vifaa vya moto ili waweze kuiokoa maisha yao na maisha ya watumia vyombo vya moto barabarani.
Okay.
Lakini kupitia kwao tumeenda vikundi vya ujasiriamali vya kufanya kazi nyingine nje ya bodaboda wakati wanafanya kazi ya bodaboda ikiwemo kilimo.
Okay. Safi. Kwa nini Dar es Salaam? Mechi inayohusisha bodaboda wa Kagera na bodaboda wa Mtwara, lakini vita inapiganwa Dar es Salaam.
Labda kama alivyosema mwenzangu ni kwamba lengo kubwa la kuasisi ya mashindano ya bodaboda ni kutengeneza platform ambako serikali inapata nafasi ya kuongea na vijana.
Ndio.
Na kwa nini mpira? Tumetaka kile ambacho vijana wanakipenda.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu kuna msemaji anasema ukitaka kutengeneza urafiki na mtu lazima ujue vitu anavyovipenda mtu. Kwa hiyo tukaona mpira. Sasa kwa nini Dar es Salaam ni swali ambalo ni la msingi sana. Kwanza umeona tumefaidika na udhamini wa Azam kuonyesha hiyo mechi live. Nafikiri ingekuwa mikoani ingekuwa ni kazi kubwa zaidi, ingeingiza gharama za Azam kupeleka watu huko na vitu kama hivyo.
Kusafirisha watu.
Lakini tumewaleta Dar es Salaam kwa ajili ya exposure. Ni kwamba baada ya mechi ya kesho tutakuwa na nafasi ya vijana kuona nini serikali yao imefanya.
Ndio.
Kuna vitu vinatangazwa huko, flyovers sijui nini. Ukimwambia mtu anayetokea na Nyumbu, Mchichila, Tandahimba, kuweza kuipata picha ya flyover ni ngumu sana.
Ni kweli.
Lakini ukimpitisha kwenye hiyo flyover anapata hii kitu na akirudi huko anakuwa balozi mzuri wa vijana wenzake. Kwa hiyo tumechagua Dar es Salaam ikiwa ni strategy ya kupata nafasi ya kuwaonyesha ni nini serikali yao Inafanya na hiyo iendeleze kuimarisha ile bondi tunayotaka kuijenga kati ya serikali na vijana.
Okay. Ni kwa kiasi gani hii itakuwa endelevu, Brigedia?
Kwa ujumla nafikiri ni mwanzo mzuri, na kwa maana ya mkoa wa Kagera tulikuwa ni swala endelevu la michezo.
Yep.
Tunataka kuibua pia vipaji vya vijana kutumia platform ya mashindano ya bodaboda kupata vijana ambao wanaweza wakaendelea mbele, kwa sababu tukiwapa fursa mtu anaweza akajitambua kwamba okay, kumbe mimi naweza nikafanya mpira kama career, kama kazi nyingine ambayo wanafanya watu wengine. Bila mashindano kama haya mtu anaweza akawa anacheza mpira lakini hajui kwamba ana kipaji. Leo yuko Dar es Salaam anacheza na Mtwara, anapata fursa, ameperform vizuri, watu wanamuona, wanampa moyo kwamba unaweza ukafanya mpira kama career. Kwa hiyo sisi kwanza kwa maana ya mkoa ni swala endelevu, kila mwaka tutaendelea kuendelea kuboresha. Nimefurahi kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara tumeungana pamoja na tupo na hii platform. Sisi tutaendelea kumwomba tuendelee kuungana kwa maana ya mwakani pia tuna mashindano haya, lakini tungetamani kuona jamii kubwa zaidi inajumuika katika mashindano kama haya. Kwa hiyo kupitia mashindano haya, kupitia mechi ya kesho, tungetamani kuona mikoa mingine zaidi inajumuika kwa mashindano ya vijana kama hayo, na tuungane kupata ligi ya pamoja ya mikoa mbalimbali.
Tunaweza tukawa na ligi ya taifa ya boda boda.
Na kama alivyosema mwenzangu, nafikiri huko ndiko tunakotarajia kwenda.
Okay.
Safari hii inaanzisha kwenda huko. Leo ni labda niseme mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atakuwepo uwanjani
Ndio.
kama mgeni rasmi. Tumemwona, tumchukue tu ili apate nafasi na yeye kuona tunachofanya, na ameshaahidi kwamba yeye kama Mwenyezi Mungu ataendelea kutupa uzima atakuwa na timu 4 mwakani.
Ya kujifunza kutoka kwenu. Okay.
Sasa kwa hiyo tunataka kuileta hiyo hamasa, tuone mikoa mingine nayo inawaleta hao vijana pamoja, na mwisho wa siku nafikiri tunaweza kuwa tuna ligi kubwa inayoonyesha kwamba kuna watu hawajapata fursa ya kucheza kwenye hizo ligi zinazosimamiwa na shirikisho la mpira, lakini wanaweza kucheza. Sasa platform wanaipata wapi? Mojawapo ya platform inaweza ikawa hii, lakini ikiwa na malengo makubwa zaidi kama mwenzangu alivyosema, kuna masuala ya kiulinzi, masuala ya sheria za barabarani, lakini na hiyo connectivity kati ya serikali na vijana.
Swali hili mtalijibu wote. Mnahakikisha vipi wana bodaboda ndio ambao wananufaika? Inawezekana pale Kagera kuna kijana anajua sana mpira lakini si bodaboda, na timu ya bodaboda kuna acha tumchukua yule aje atusaidie. Kuhakikisha mnazuia mamluki, lugha nyepesi, mnafanyaje kuhakikisha kwamba wanaonufaika na haya mashindano ni wana bodaboda halisi?
Labda nianze ni kwamba kwa upande wa Mtwara bodaboda imekuja as a naming hiyo cover.
Okay.
Tukiwa strict kwamba ni yule bodaboda, tunaweza kupata changamoto kubwa, kwa sababu bodaboda wenyewe wako akili yao ni kichwa na kupata hela na kuendelea.
Na ndio maana wako resi sana.
Yani yeye anachokihesabu ni kwamba saa ngapi angekuwa amepata vichwa vingapi.
Ndio.
Lakini kuna bodaboda ambao wanaendesha pikipiki zile wanaopenda mpira.
Yeah.
Lakini sasa kwa kuwa tunawalenga vijana wale wote ambao wana hivyo vipaji, tutawabeba kwa hiyo cover.
Kwa hiyo brand name.
Lakini kama tunacho chama cha bodaboda kwa mkoa wa Mtwara specifically kitanufaika kwa sababu kina cover hiyo, lakini hatuzuii, yani hatuweki wigo wa kwamba lazima iwe ni bodaboda peke yake.
Okay. Lazima. Okay.
Nafikiri tukifanya hivyo tunaweza kupoteza malengo, kwa sababu wapo vijana wengi ambao tunahitaji kuwaweka chini ya mwavuli huu na kuwabeba kwenye kapu moja.
Brigadia, inafanana na majibu?
Asante, nashukuru. Hapana, kidogo kuna tofauti kwangu. Kwanza focus kubwa ilikuwa ni kwa vijana wa bodaboda, ilikuwa ni focus kubwa.
Ndio.
Tulikuwa na vijana wengi ambao tumewasajili kama bodaboda katika mkoa wa Kagera kupitia jeshi la polisi mkoa wa Kagera, vijana 2600.
Ndio.
Na lengo kubwa ilikuwa ni kuweka pamoja, na hasa tulianza kwenye concept ya ulinzi kama nilivyosema, ulinzi na usalama, lakini usalama pia wa barabarani. Kwa hiyo ndio maana tulifocus zaidi kwenye vijana wa bodaboda. Lengo ilikuwa ni kuwapelekea hiyo elimu ya msingi ya kwamba watoe ushirikiano kwenye kutambua watu wabaya ambao wanaweza kuwa ni hatarishi kwenye ulinzi na usalama mkoa wa Kagera, lakini kwa taifa letu, lakini pia swala zima la usafiri na usafirishaji barabarani. Kwa ndio ilikuwa msingi, na tulikuwa tumefanya usajili mahususi wa vijana ambao wanafanya kazi ya bodaboda.
Ndio.
Kwa hata mashindano walilenga kubwa lake kuwakusanya pamoja na kuweka pamoja kupitia mashindano haya wapate hiyo elimu. Lakini naungana na mwenzangu kwamba kuna umuhimu wa kutoa fursa kwa vijana wengine ambao wana vipaji vikubwa wakaingia kwenye brand name ya bodaboda.
Okay.
Lakini msingi wa tulipoanza bado unabaki kuwa huo kwa mkoa wa Kagera.
Sawa, Byakanwa, tuje sasa kwenye maandalizi ya kikosi chako.
Yeah.
Yakoje mpaka dakika hii?
Labda mimi kitu kimoja, kuna Kuna usemi unaosema vitendo vinaongea vizuri zaidi kuliko maneno, lakini kikosi changu nakiamini na nimeshamtumia salamu bwana kwamba kesho akae mkao wa kufungwa, na nimemuomba chonde chonde asije akakimbia, tusipeane mkono baada ya mpira.
Ndio. Bana Brigadia, taarifa umeisikia hiyo?
Tumeipata, lakini ana salamu za msingi ameshazipata kwa njia rasmi ya kiserikali juu ya mchezo wa kesho, na kwamba tumedhamiria, tumetumia kilomita 1000 zaidi ya kilomita 1400 kutoka tukotoka kufika hapa.
Ndio. Ni mbali.
Yeye aulize utembea kilomita ngapi kuja hapa, afu ataona umuhimu nani amedhamiria zaidi. Lakini kubwa tumefanya maandalizi ya kutosha zaidi ya wiki moja ya kambi katika mkoa wa Kagera pale mjini kwa ajili ya mechi hii, na vijana wamenihakikishia na mimi nimeangalia mazoezi na nimeridhika kwamba vijana wana uwezo wa kucheza mpira wa kisasa, kupata ushindi wa kutosha. Sio ushindi kwa timu ya bodaboda ya Mtwara, lakini kupata ziada ya magoli mpaka viongozi kama mkuu wa mkoa akapata mgao haitakuwa dhambi katika mechi ya kesho.
Namuona Shaweji na Wanda kwenye benchi la ufundi pale, moja kati ya makocha bora kabisa tuliokuwa nao hapa Tanzania. Uwepo wake unaongeza thamani kiasi gani kwenye kikosi chako cha Mtwara Bodaboda?
Shaweji ni mtumishi, ni mwalimu, na wakati anaisaidia timu yetu ya Ndanda alikuwa yuko kwenye halmashauri ya Tandahimba. Sasa kwa kuwa Ndanda ilikuwa Mtwara mjini, tukamsogeza Mtwara mjini. Sasa kwa kuwa maandalizi haya ya bodaboda yalianzia kwenye halmashauri kama nilivyosema kwamba centers.
Ndio.
Kwa hiyo akajikuta automatic amesaidia, akawa ni mwalimu wa moja wa. Tukamchukua kuchagua wachezaji wa kuja kuunda timu ya mkoa. Kwa hiyo nafikiri uzoefu wake, uwezo wake ndo ambao unatusaidia tuseme hao ambao hatujui hata kocha wao anatokea wapi, kwamba tutawafunga magoli mengi.
Eti Brigadia, kocha wako mtu wapi bwana?
Kocha wangu ni kocha wa vijana wa mkuu wa msafara na kocha anatoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye ndio alisimamia kuongoza mashindano haya ya bodaboda.
Okay.
Na tunaamini na tuna imani na vipaji na mazoezi tuliyofanya na benchi la ufundi. Kwa hatuna tatizo na hizi CV za kwenye vitabu.
Lakini huyo Shaweji na Wanda ninayemzungumzia ana uzoefu mkubwa na mpira wa nchi.
Nakubali sana na sina changamoto na uwezo wa makocha wa Mtwara, lakini na changamoto na uwezo wa wachezaji wa Mtwara, na mimi najiamini sana katika hilo.
Ndio. Aha.
Na baada ya mashindano ya miezi miwili na kambi ya zaidi ya wiki moja, naamini kesho ni siku nzuri kwa watu wa mkoa wa Kagera.
Confidence yako iko juu sana.
Kitu kimoja tu, kama mlivyoanza kutaja, huyu ni Brigadier General.
Ndio.
Sasa nina wasiwasi wale vijana wanaweza kuwa wametishwa na pengine washaonyeshwa rock up watakayopelekwa endapo watapata ushindi. Mimi nakuomba chonde, acha mpira ucheze na ukubali matokeo. Ukifungwa ni vijana wako, usipofungwa nafikiri ukijitahidi sana pengine draw, lakini kwenye ule mchezo hakuna draw.
Ndio, mshindi lazima apatikane.
Lazima patikane mshindi na tuna kombe.
Aha.
Lipo kombe pale.
Na zawadi gani ambazo zimeandaliwa hapo kwa kesho?
Lipo kombe la mshindi, lakini pia zipo ni medals kwa atakayekuwa mshindi wa pili.
Okay.
Yes.
Sawa, bana, nikwambie tu kwamba mechi hii itapigwa katika dimba la Uhuru Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 8 kamili mchana na itakuwa mubashara kupitia chaneli ya UTV ambayo ipo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV. Kwa maana yake ni kwamba kesho ni siku ya burudani. Tunaanza na bodaboda Kagera dhidi ya bodaboda Mtwara na baadaye tunaelekea kwenye VPL. Yani kesho ni siku ya kushinda kwenye televisheni yako. Bana, wakuu wa mikoa hawa wamekuja na zawadi ambayo wamepanga kupeana. Sasa Biakano wamekuja na
This is the brand of Mtwara.
korosho hiyo inavutia namna hii. Ehe, Brigadia.
Kitu senene brandi kutoka Kagera.
Ah, senene. Da, sasa.
Kagera peke yake, hiyo korosho kutoka Tanzania imekuwa kama 15 Tanzania, lakini from Kagera.
Ndio. Sasa mmekuja kulingishana ama kupeana zawadi?
Iko hivi, mimi mwenzangu najua tabia zake.
Ndio.
Anaweza akafungwa akatoka uwanjani kabla ya wakati, hata tusishake mikono.
Ah, ndio.
Kwa hiyo nimeona bora tushake kabla nimpe. Alafu mimi naamini sana kwenye transparency.
Ndio. Uko sahihi.
Na nyote mnaona kwamba ni korosho.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa, sasa unaweza kufungiwa zawadi huu mwingine ukazifungua kesho hata njia ya kupeleka uwanjani hujui.
Na mimi kwa tamani tufunue wale senene. Si wako tayari kwa kuliwa au?
Nadumisha mila na utamaduni ni sehemu ya Utanzania.
Ah.
Kwa hiyo nimedumisha mila.
Sasa hapa kuna kimoja inabidi kifunguliwe kiliwe hapa. Sasa sijajua kipi kita.
Tuanze na korosho nafikiri.
Sababu siwezi kuondoka hivi hapa, lazima nishiriki kwenye kula.
Tuanze na korosho hapa, afu hizi zingine zitauliwa baadaye.
Asije akasema oh baadaye tuliwekeana vitu si na nini.
Umeona si ndio? Vitu havijafunguliwa, bora vifunguliwe tujue.
Ni kweli. Bana Brigadia, tuweze kufungua kidogo hapa tukapata.
Tujue kweli ni senene unao.
Ruksa kabisa.
Bana.
Utaratibu tu, itifaki. Na
Sio wako tayari kwa kuliwa au mpaka wakapikwe?
bahati nzuri ni mtaalamu mzuri zaidi kwenye senene, kwa tutampa kibali cha kufungua hapa hapa.
Basi nitafungua ili tujiridhishe wote.
Basi badilishaneni zawadi hizo ikiwa ni ishara ya fair play.
Ngoja kwanza tumpe zawadi ili kesho akikimbia uwanja basi.
Thank you bro.
Thank you very much.
Thank you very much.
Hapo ni senene kwa
Sasa kwa kuwa unataka kushuhudia na kujua kama kweli kuna senene,
Asante kwa mara nyingine. Thank you.
ndio.
inabidi tufungue.
Lakini umeridhika na zawadi au hujakufurahisha?
Sijalizika mpaka nione, alafu nikikuta ni zawadi aliyoitaja, mimi siamini bila kuona.
Imekuridhisha. Brigadia, korosho zimekufurahisha hizo eh?
Amina.
Basi tuko vizuri.
Product of Tanzania, nashukuru sana.
Sio akasema oh mimi nimeta zawadi nzuri yeye kaniletea hivyo hivyo.
Sasa unaweza kuja kuona kama kweli hizi ni kweli senene bwana.
Sasa kama ameweka miti tu. Nchi na watu hii.
Yeah, amina.
Senene safi.
Wenyewe mzee mwenzangu.
Uko vizuri bwana. Umeandaliwa vizuri.
Wako vizuri.
Peace.
Utafaidi.
Basi nimeridhika, asante sana.
Thank you. Asante sana.
Basi tukutane uwanjani,
Nani watamu?
Amina. Kesho saa 8.
andaa kapu la magoli.
Kesho saa 8.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Bwana, tumefikia tamati ya Mshike Mshike viwanjani kwa siku ya leo. Tukutane saa 8 kamili katika uwanja Uhuru na tukutane saa 8 kamili katika chaneli ya UTV kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo, na baadaye tutaendelea na shughuli yetu ya kila siku ya VPL. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Gaspar Byakanwa, lakini pia nilikuwa na mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Elisha Gaguti. Hapo hutaki kukosea jina hapa. Bora nikosea lako. Hakuna shida.
Asante sana.
Bwana, kila la heri na kazi nzuri.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.